Mbona umechukua simu yangu kibabe namna hiyo? Huu utaratibu wa wapi? Eh?
Kwani mimi siruhusiwi kushika hii simu?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Sijakwambia wewe hufai kushika hiyo simu. Wewe kushika hiyo simu unafaa kabisa. Lakini wewe una simu yako na mimi na simu yangu.
Oh.
Na mara mwisho mwanamke wangu aliniambia kwamba tusiwe na kawaida ya kushikiana simu. Kwa nini umechukua simu yangu tena unaikopua kabisa? Kwa hiyo unahisi mimi nilikuwa nafanya nini huko?
Acha kunichekesha. Hii simu umenunua wewe, nimenunua mimi? Hii simu nimenunua mimi na haki na ruhusa ya kushika hii simu. Hivyo wewe vipi wewe? Ungekuwa umenunua wewe hapo sasa. Sasa hujanunua wewe na unanizuia mimi kushika. Acha basi. Hey, ungekuwa umenunua wewe sasa ndio ingekuwa matatizo. Hebu shika simu yako usinipigie kelele usije ukanichafua nguo. Shika. Hello. Salama, habari za huko? Si tupo salama, vipi? Oh, unakuja? Saa ngapi? Nitafurahi nikikuona. Karibu sana. Aya sana nakusubiri.
Samahani, naomba simu yako, kuna mtu nimtumie message mara moja.
Unanichekesha. Wewe si ndio umetoka sasa hivi tu kusema kwamba hatutakiwi kushikiana simu.
Simu yangu haina message na huyo mtu anasema nimtumie message mtu muhimu sana, na ndio maana nikaomba simu yako.
By the way, unaiona hii simu iliyoingia hapa? Hii simu ni ya mtu wangu wa muhimu sana katika maisha yangu. Kasema anakuja kunitembelea leo. Kama ulivyosikia. So sikupenda akute kuna vurugu vurugu za watu tofauti tofauti, mara mimi mara yeye. So nilikuwa napenda kama hutojali uende nyumbani kwenu ukapumzike. Then nitakupigia simu.
Nisikilize Naifat. Wewe mimi ni mwanamke wangu. Na kuheshimu tunaheshimiana sana. Na sitaki kukuvunjia heshima hata siku moja. Hilo swala la kwenda kulala nyumbani kwao mimi siwezi.
Alafu nahisi unanijua vizuri. Sipendi kubishana bishana sana. Mbona hunielewi?
Sawa ndugu yangu, hapa ni nyumbani kwako kama unavyojua. Hakuna mtu anayekuzuia hapa kuja, hakuna mtu anayekuzuia kukaa, hakuna mtu anayekuzuia kufanya chochote kile. Ni nyumbani kwako kama kulivyokuwa nyumbani kwangu. Ila unajua masuala ya mahusiano hayaingiliwi sana, lakini ushauri kidogo ukitolewa sio mbaya sana. Yule mwanamke sio mbaya, ni mwanamke mzuri tu, na naamini kabisa kila mwanaume mwenye hisia anatamani kuwa na mwanamke kama yule. Ukiachana tu na uzuri wake, hata zile pesa zake alizonazo. Lakini unachokisahau wewe ni kwamba mwanamke sio mtu wa kumwamini kabisa. Najaribu kuvuta picha kutoka kwako nyumbani hapa na kwenda kuishi kwa yule mwanamke. Picha inayonijia mimi inanituma sio kitu sahihi. Lakini kama nilivyozungumza hapo awali kwamba mahusiano sio kitu cha kushauri sana, inabidi tukuache tu. Lakini iko siku utakuja kusema blaza ulisema.
Ndugu yangu, kwanza mimi nikutoe wasiwasi. Alafu sikukuita hapa eti kuja kukuambia kwamba mwanamke wangu anifukuza. La hasha. Mimi sikufukuza mwanamke wangu. Ila nimekwambia tu, nimejisikia kuja kulala nyumbani. Kwa hiyo nitalala nyumbani, alafu kesho asubuhi nitarudi kwa mwanamke wangu. Yaani nitarudi nyumbani kwangu. Sasa ndugu yangu, sielewi kitu gani kimekusukuma nafika tu hapa na kuelezea hivyo. Unaanza kuniletea mahubiri ambayo sielewi. Unajua nyinyi ndugu bwana mna kawaida moja.
Mkiona ndugu zenu wanafanikiwa, mafanikio yao nyinyi mnayachukia sana. Sijui kwa sababu gani. Mimi nikutoa wasiwasi ndugu yangu. Kwa hiyo mwanamke mimi nimefika na ananipenda sana. Licha tu ya kunipenda, ni mtu ambaye anatoa muda wake kwa ajili yangu, ananithamini na anafanya kila kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo sahau kuhusu kudhalilika kwangu.
Kido, mimi unayeniona hapa, kama kwenye maisha yangu siwezi kuwa na chuki juu yako. Na ningekuwa na chuki juu yako, nisingechukua muda wangu kukushauri, nisingechukua muda wangu kufanya mambo mengi ambayo nimeyafanya juu yako wewe. Ila nikwambie kitu, ili la leo hili ni kitendawili. Kitendawili ambacho jibu lake hapo najua wewe huna. Ila pindi utakapolipata jibu la kitendawili hiki, utakuja utaniambia blaza ulisema.
Unajua Shedafa, hakuna kitendawili pasipokuwa na methali. Na Waswahili wanasema la ya ngoma uingie ucheze, ndio utaona raha ya ngoma ilivyo. Sasa wewe huu mdundiko bado hujaingia hujaucheza. Yaani bado kabisa hujaingia hujaucheza. Hebu na wewe njoo uingie ucheze huu mdundiko, alafu uone raha ninazopata mimi. Keep up brother, life is go on.
Funga kibwebwe baba. Funga kibwebwe ukate viuno vizuri.
Kido.
Ah, mama. Shikamoo.
Ningekosa kukuona ungeniamkia saa ngapi? Ningekosa kukuita ungeniamkia saa ngapi?
Ah, samahani mama. Sikuwa na dhamira ya kutokukusalimia. Lakini nimeamka nikiwa na haraka kidogo. Alafu pia kuna mambo yapo sawa kichwani kwangu. Samahani sana mzazi wangu.
Sawa sawa mwanangu, lazima ukose kuniona baba. Mwembamba, mfupi, sura kama kiatu cha chooni. Utanionaje baba? Wenzangu una hela, una pesa, sharabalo wamejisemea vijana sasa hivi. Ukienda unatuna. Nashangaa unatoka humo kwenye gofu tena.
Ni kweli mama. Hata hivyo jana usiku na sehemu tu nilipitia. Nikaona kurudi nyumbani kwangu kule nitachelewa. Na ndio maana nikasema nije nilale hapa. Lakini bahati nzuri nilionana na Shedafa. Ila wewe sikupata bahati ya kuonana na wewe.
Umekuchoma mwiba kidogodogo huku ukishughulikia, huku angalia tamaki guli imejaa. Upo baba? Asiofunzwa na mamae kufunzwa na ulimwengu. Swala la tatu hilo, la pili hilo, la tatu msikitini wewe utafanya maasi wewe, lakini angalau siku hii moja utaenda msikitini baba.
Mama, kiukweli mimi nisingependa kukosea heshima ya mzazi wangu. Na naomba Mungu kila siku hii heshima yangu kwako iwe kubwa na maradufu sana. Samahani mama kama nitakuwa nimekosea. Lakini nilikuwa naomba nikuache kwa sababu kuna mambo yangu natakiwa niyafuatilie huko. Samahani lakini mama.
Kwenye gofu hili kutoka we mtoto mzuri mweupe malumalu, unakula bata, unakuja humu tena hujisikia hata aibu wewe? Wakikuona wenzako marafiki zako natoka humu kwenye gofu, utawaambia nini mwanangu? Ni kitu aibu sana, haki ya Mungu. We nitoke alafu tena nirudi humo humo konokono mimi? We vipi? Haya, nenda baba. Mtoto anavodundika kamaliza, akuja humu kwenye gofu. Mtoto nikuzae mwenyewe.
Leo kazi mi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chuzi yanatabasamu, masikini jogo.
Jua ni kuwaka. TZ jua inawakaga sana.
Ya, jua linawaka lakini sehemu zote jua liko sawa tu. Nahisi kwa sababu umetoka ndani, ndio maana unaona jua linawaka sana.
Lakini TZ kumekuwa na jua kali. Kama sinema yenye mko nayo kwa DSTV. Jua bei. Juu leo nimeenjoy sana. Kama si zenye nimetoa chini huku. Juu hata ndoo zinaweza jaa.
Usijali mpenzi wangu, utavipata hivyo vitu kila utakapokuja nyumbani kwangu.
Ninaweza pata mtu wa dusi hapa. Niondoke.
Yeah, unaweza ukapata, lakini mimi nimefurahi na karibu hapa ni nyumbani kwako. Jisikie kuja muda wote, si unajua?
Sasa next time nikirudi nikute vitu vyenye unaekaga kwa kiuno. Napenda sana vyenye.
Sawa, utasikuta.
Mswiti. Sasa uende ndani ufue zile shuka juu kamasi zangu ni nzito.
Eti kwa nini nimkoseshe raha kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu tena, nisiwe muongo, nateseka tamani tubu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nashtuka naogopa.
Hivyo mwanaume ni kiziwi kiasi gani ambaye unaambiwa jambo hutaki kulisikia na kulielewa? Jana wakati unaondoka hapa si nilikwambia kabisa usije nyumbani kwangu bila kukupigia simu? Aya, umeshajileta sasa nyumbani kwangu tayari, umeshaona ulioyaona, umefaidika zaidi ya kuniharibia. Shida yako si ni kuniharibia? Aya, umefurahia?
Yaani lau kama ningejua haya ninakuta hapa sasa hivi, yaani nisingeruhusu moyo wangu, nisingeruhusu akili yangu hii kuniongoza pale nyumbani kwetu nilipotoka na mpaka hapa kufika nyumbani kwako. Ni bora ningebaki na mama yangu tu, bora ningebaki na ndugu yangu tu. Yaani ni ya heri ya umaskini wangu. Sijui nimekosea nini mimi. Sijui kwa sababu ya upendo wangu, sijui kwa sababu ya thamani niliyokupa mwanamke wangu. Sawa, mimi nimejifunza kumbe kuna wakati kitu unachokipenda na kukithamini unaweza kukikosa tu kwa sababu ya pesa. Mimi najua mwanamke wangu unanipenda sana, kwa sababu kama ungekuwa unipendi usingenitoa kule na kunileta hapa nyumbani kwako, kwa sababu ulijali na kuthamini maisha yangu. Ulitamani kido awe hivi nilivyokuwa, lakini thamani yangu, utu wangu na ubinadamu wangu, bila pesa hakuna chochote kile. Yaani nilichojifunza leo, kumbe kuna wakati ukweli huwa unajitenga na uongo huwa unajitenga. Yaani kumbe mimi nilikuwa nabishana na maisha yangu, kumbe huyu jamaa Mkenya aliyetoka humu ndani ndio ananipa mimi jeuri, ndio ananipa mimi kiburi na thamani na vitu vyote hivi ninavyovaa ni kwa sababu ya huyu jamaa Mkenya, si ndio?
Mimi nilijua huna akili, kumbe akili zako ziko timamu. Yaani unajua kabisa kwamba yule ndio anakuvisha wewe, yule ndio anakurisha wewe, yule ndio anakupa kiburi cha kuzunguka huko mitaani na videmdem vyako kuvihonga sijui mibando sijui nini kuchati navyo kila muda. Alafu unajilizaliza hapo. Mimi nilitegemea kwamba utafurahia hapo, utachekelea kwamba mzigo umeingia. Unajilizaliza, umekaa kujilizaliza hapo. Unamlilia nani aliyekufa hapo?
Kulikoni? Mbona nakuta mabegi? Unaenda wapi?
Hapana mama, huu mama leo ni ugeni wako.
Umerudi?
Nimeamua kurudi nyumbani mama.
Umerudi hapa kwenye gofu? Mungu wangu. Unaanzia wapi? Au ulianzia nguu gani mpaka ukaja hapa ukafikia hapa kwenye gofu? Unakaa hapa, hakuna malumalu baba, hakuna sijui nini. Bata utapata wapi? Mimi kula kwangu ugali na mlenda. Haya baba, ulikuwa nakula bata sijui nini mwenye mahoteli makubwa makubwa, mtoto unajirusha, unarudi hapa hapa kwenye vumbi mwanangu, eh?
Mama, dunia imenifunza. Waswahili wanasema kuwa wewe yaone mama, halafu kuwa uyaone sio uyaone magorofa, uyaone maisha na jinsi binadamu walivyo mama yangu. Ndio nasema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Yaani mama, ulimwengu umenifunza. Mama, mimi naomba unisamehe sana kijana wako. Nimetambua leo kwa kwamba kumbe mama yangu ni Mungu wa pili. Baada ya Mungu aliyeniumba hapa duniani hakuna mtu mwingine yoyote nitakuwa nimheshimu na nimthamini isipokuwa wewe mama yangu. Lakini dharau, kiburi na jeuri, nikajikuta leo naangukia pua mama mbele yako. Mama, binadamu watu wabaya sana. Yaani mama, binadamu wananipa tonge la moto nile akalikuwa nina njaa, huku akiamini kwamba wananipa chakula nile, kumbe wananipa makaa ya moto mama, ambayo yananiunguza. Kwani mama, mimi nimemkosea nini Mungu huyu kiasi kwamba alinifanya akanisahau uchungu na mateso yote aliyopitia miezi 9 tumboni mwako? Mama, naomba unisamehe sana kijana wako. Nimekuja mama, niko chini ya miguu yako mama yangu. Sina sehemu yoyote ya kuelekea isipokuwa nyumbani kwako tu hapa mama. Usiponisamehe mama, nitanisamehe nani?
Bora afadhali ungekimbilia kusema mimi naenda kupanga. Naona ulitaka kujiongeza akili, maana mtoto ukikaa naye akiamua kwenda kupanga anajiongeza na yeye ili akili pevuke. Umetoka ndani humu kwenye gofu humu, unaenda kukimbilia nyumba aliyojenga baba mwezio. Leo tena unarudi huko huko, mimi sikusamehe. Uondoke tu huko huko. Niache mimi na mlenda wangu. Wekale bata.
Yaani mama, leo ndo akili yangu na ufahamu wangu unakuja na kugundua kwamba kumbe mimi ni mtoto ambaye nimelelewa miezi 9 tumboni kwa bibi Chaka. Ni mtoto ambaye nimezaliwa uswahilini mama. Ni mtoto ambaye sikutakiwa kabisa kumdharau mama yangu. Mama, mama.
Leo umeenda huko kwenye nyumba ya marumaru, sijui kama umefukuzwa, sijui. Tafuta mtu mwingine aliyejenga nyumba ya ghorofa ukakae. Utarudi hapa hapa, una aibu au marafiki zako utawaambia nini? Eh?
Mama, siku zote mkataa pema pabaya hapa namuita. Yaani mama, mimi naomba unisamehe sana mama yangu. Lakini hata kama utataka nikae hapa nyumbani kwako, lakini kikubwa tu ule msamaha wako mama. Wewe unapokwenda maisha yako yawe mazuri mama, kwa sababu bila wewe mama nimekuwa na mafanikio yoyote nitakayopata mzazi wangu. Mama, kwa yote nilokufanyia nimekiri makosa kwako, kwa ujinga na upumbavu wote nilofanya mbele yako mama, nimekiri makosa. Yaani mama, wewe hapa duniani sitaki kufananisha kitu chochote kile mama, lakini nilijisahau, nikaona mwanamke ni bora kuliko familia yangu, nikaona mwanamke ni bora kuliko mama yangu. Samehe sana mama.
Haya, nimekuelewa. Ushafunzwa na ulimwengu, ni vitu umenunua kila kitu. Wewe umediriki kila unachokinunua unapeleka huko. Kila unachokinunua unakipeleka, kakupa. Umerudi na begi, si ndio eh? Umerudi na begi. Lakini haina shida.
Mzazi ni mzazi, mwanangu, umekaa miezi 9 tumboni, nimekuzaa, nimekulea, nimepitia mambo mengi wakati nakulea mwanangu. Hili jambo la mpito, ndio maana mimi nilikaa kimya, sikutaka kuongea mengi, nilijua utarudi tu hapa. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimekupokea, usilie, usinung'unike, tuanze maisha upya, haina shida.